Kwanza naitwa Martin Daniel Kinabo, ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Rombo. Kwanza nianze kwa kuelezea kwamba kuna vyanzo vinavyotoa huduma katika tarafa ya Tarakea vimepungua sana kwa kipindi hiki kwa sababu mvua za masika hazikunyesha na mvua za vuli pia za mwaka jana hazikunyesha. Maji yamepungua, tulikuwa tunazalisha lita 60 kwa sekunde, sasa hivi ni takriban lita 6 kwa sekunde. Kwa hiyo yamepungua kwa asilimia 90, yaani uzalishaji umepungua kwa asilimia 90. Lakini katika jitihada za kuweza kutafuta vyanzo vingine, mamlaka ya maji Rombo kwa kushirikiana na bonde la Pangani tumetembea katika msitu wa Rongai, msitu wa hifadhi wa Kinapa na tumepata vyanzo vitatu. Mojawapo ni chanzo cha mto Kimengereia ambacho kinazalisha jumla ya lita 9.5 kwa sekunde, na tuna mpango wa kukijengea chanzo hiki mara moja ndani ya wiki mbili tatu tuwe tumehamisha maji kutoka mto Kimengereia tumeyapeleka kwenye chanzo cha Njoro 2 ili aweze kusaidia wananchi wa tarafa ya Tarakea, tarafa ya Useri na sehemu ya chini ya tarafa ya Mashati. Hiki chanzo kitanufaisha takriban watu 80,000 katika tarafa za Tarakea, Useri na Mashati. Na pia wakati maji yanapokuwa yamepungua, labda miaka mingine atakapopungua hivi, tutakuwa na uhakika wa maji. Tutakuwa na uhakika wa uzalishaji wa maji katika maeneo ya tarafa za Tarakea, Useri na Mashati.
Naitwa Brown Mwangoka, mtaalamu wa maji juu ya ardhi kutoka Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Kama inavyofahamika, Bodi ya Maji Bonde la Pangani ndio taasisi inayosimamia rasilimali za maji kwa maana ya vyanzo vya maji vilivyoko juu ya ardhi pamoja na chini ya ardhi. Katika eneo bonde hili la Mto Pangani ambayo inawakilisha mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Katika upande wa mkoa wa Kilimanjaro tuko katika wilaya ya Rombo. Sisi Bodi ya Maji Bonde la Pangani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Mamlaka ya Maji Rombo, ofisi ya Mheshimiwa Mbunge ambaye ni Waziri wa Elimu, pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na ofisi ya KINAPA na TFS. Tuko katika kampeni kabambe ya kuhakikisha kwamba tunatafuta vyanzo vya maji kwa lengo la kusaidia kutatua kero ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Rombo. Wilaya ya Rombo ina changamoto ya maji kwa sasa kutokana na ukame uliokithiri zaidi ya miaka miwili mvua hazijanyesha. Kwa hiyo kuna shida ya maji kubwa. Lakini sisi kama bonde tumepewa jukumu hili na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji la kuhakikisha kwamba tunatafuta vyanzo vya maji kwa kushirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Maji ili wilaya ya Rombo iweze kupatikana maji. Mpaka sasa Bodi ya Maji Bonde la Pangani kwa kushirikiana na hao wadau tumetafuta vyanzo mbalimbali ikiwemo katika ukanda huu wa Rongai, tumepata vyanzo katika mto Kimengereia, mto Kitauti, ukanda wa juu kabisa ya mlima Kilimanjaro, na tumebaini kabisa kwamba ni vyanzo ambavyo vina uwezo wa kutumika katika kupunguza au kuondoa kabisa kero ya kukosekana kwa maji katika hususan maeneo ya Tarakea. Katika chanzo ambacho tumekipata hivi karibuni kwa zoezi lililofanyika siku ya Ijumaa, tumepata chanzo ambacho ni mto Kimengereia ukanda wa juu, mto huu una maji tumepata takribani nafika lita 700,000 kwa siku ambazo zinaweza zikapatikana katika maeneo ya ukanda wa juu wa mto Kimengereia. Mto huu maji yale yakitiririka ukanda wa chini yana tabia ya kuzama chini. Kwa hiyo ukija ukanda wa chini unakuta hakuna maji kabisa maeneo ya barabara ya lami, lakini ukanda wa juu kuna maji. Kwa hiyo tumeona sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Pangani kuwaruhusu wenzetu hawa wa Rombowassa kwa hiyo kutengeneza mradi ambao utaweza kupeleka maji haya kutoka mto Kimengereia kwenda katika intake ya Njoro 2 ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza upatikanaji wa maji maeneo ya Tarakea pamoja na maeneo ya upande wa Rongai kwenye eneo la ofisi za TFS.
Langu mimi naitwa Amiri Hatibu Mushi, ni mkazi wa tarafa hii ya Tarakea. Pia katika mradi huu utanufaisha watu wengi, kwa sababu kwa Rombo kwa ujumla hali ya maji ni mbaya, lakini kutokana na vyanzo vinavyoonekana kwamba vinaweza kutosheleza watu, imebidi sasa tushirikiane ili tuweze kuyatepu yale maji. Kwanza, cha kwanza kabisa tuyalete hapa Njoro tu ili na watu wa TFS Rongai wayapate hayo maji waendelee kunufaika nayo kwa ajili ya kutengeneza vitalu vya kukuzia miti pia na matumizi mengine ya watumishi walioko katika eneo hilo.
Pili, mengine yataelekezwa upande wa Tarakea, tena ikiwezekana hata Useri pia. Pia tunaendelea kutafuta vyanzo vingine tena, vikipatikana tunaendelea kuboresha huduma ya maji kwa wananchi.
Asante sana. Naitwa Temis Dori, ni katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Rombo. Niko hapa leo maeneo ya Rongai, nimekuja kuangalia chanzo kipya cha maji ambacho kimepatikana mto Kimengereia kule. Naambiwa chanzo hichi kitaenda kuondoa kero na hadha za maji kwa wakazi wa Rongai, lakini na wakazi wa Tarakea ambao wanasumbuka sana kwa uhaba wa maji hasa kipindi hiki cha kiangazi. Kama kiongozi wa chama natambua namna Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyopambana usiku na mchana kumtua mama ndoo kichwani, hasa kwa upande wa Rombo. Ametupatia fedha nyingi za kutosha, ingawa bado tunaendelea. Tatizo kubwa lilikuwa ni vyanzo. Sasa kutokana na pesa ipo tayari, matirio yapo tayari, mabomba yapo ya kuunganisha tayari, na chanzo tumepata tayari. Nina imani sasa wananchi wa Tarakea wanaenda kuondokana na hadha ya maji. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge usiku na mchana halali, kutokana na kwamba halihaidi kwamba kipaumbele namba moja cha kwake akiwa mbunge wa Rombo itakuwa ni maji, kipaumbele cha pili itakuwa ni maji, kipaumbele cha tatu kitakuwa ni maji. Hivyo amepambana kwa kushirikiana na timu mbalimbali za mamlaka ya maji Rombo, lakini na wananchi binafsi kuendelea kupata vyanzo vya uhakika ili kuweza kuondokana na kero ya maji. Hivyo tuna kama chama sasa tunampongeza Mheshimiwa mbunge, na kama chama tutaendelea kumsapoti, lakini tutaendelea kushirikiana na wadau, tutaendelea kushirikiana na mamlaka ya maji, tutaendelea kushirikiana na watu wa mabonde, bonde la Pangani, kuhakikisha tunaendelea kupata vyanzo vingi vya maji ili hatimaye kadhia ya maji Rombo iweze kumalizika. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Joeli Erasto Nasi, mhifadhi mkuu shamba la miti North Kilimanjaro Rongai. Hili shamba liko Rombo na leo tulipata bahati ya kutembelea vyanzo mbalimbali ambavyo vipo ndani ya hifadhi ya TFS katika shamba hili la Rongai, na tulishirikiana na mamlaka ya maji Rombo na viongozi wa bonde la mto Pangani kutembelea eneo hilo. Tunajua kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji eneo la Rombo, hasa eneo la Tarakea na maeneo mengine, na hii inawezekana ilitokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yalipelekea upatikanaji au vyanzo hivyo kupungua uwezo wake wa kutoa maji. Sasa leo tulipata wasaa wa kutembelea chanzo ambacho kimeonekana pia kiko ndani ya eneo la hifadhi, na chanzo hicho kitaboresha upatikanaji wa maji hasa eneo hili la shamba la miti Rongai, lakini pia na eneo kubwa la tarafa ya Tarakea. Na maji haya yatasaidia uendelevu hasa wa hili shamba, ambapo pia kuna bustani kitalu cha miti ambacho kinatumia maji kwa eneo kubwa, lakini pia wakazi walioko eneo hili la Rongai, lakini hasa kwenye kata ya Motamburu Kitenden ambao wako huku ndani, lakini pia na eneo kubwa la tarafa ya Tarakea, kupunguza hii kero ya maji. Na rai kama mhifadhi, niombe rai yangu kwa wananchi, hivyo hayo maeneo ambayo vyanzo hivyo vipo, basi pale tunapoyaboresha kwa kuotesha miti ya asili na ya kutunza vyanzo vya maji, basi ile jamii ambayo inalima maeneo hayo ambapo wanalima kwa kukiuka sheria waache, maana kwa kufanya hivyo athari zake ni kubwa na inaumiza Watanzania wengi. Kwa hiyo rai ni tutunze kwa maslahi mapana ya wananchi wote, sio kwa kufaidi wewe mwenyewe kwa kulima eneo hilo. Asante sana.